Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa wakiwa ni wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi huu mkubwa ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya Mashujaa, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 33 kupitia kwa Duke Abuya aliweza kufungua milango kwa upande wa Yanga Sports Club na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, na mpaka half time klabu ya soka Yanga Sports Club walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili dakika 49 mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la pili na ni bao lake la 10 kunako ligi kuu ya NBC. Lakini tunashuhudia Yanga Sports Club wakaendeleza msako, na ndipo katika dakika 55 kupitia kwa Khalid Aucho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu. Lakini tunashuhudia mchezaji kipenzi cha mashabiki wengi Clatous Chota Chama katika dakika ya 74 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 4. Lakini kabla ya mpira kumalizika Clatous Chota Chama kwa mara nyingine tena akaweza kurudi kambani katika dakika 83 na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 5, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Yanga Africans wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Yanga wapo kileleni wakiwa wamecheza mechi 21, wameshinda mechi 18, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africa wamefunga mabao 55 na kuruhusu mabao 9 wakiwa wana faida magoli 46 wakiwa na alama 55 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya pili ni mtani wa jadi wa Yanga ambaye ni Simba Sports Club. Simba wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 16, sare mchezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 41 na kuruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 35 wakiwa wana pointi 50 katika nafasi ya pili. Lakini tunaona klabu ya soka ya Simba wamecheza idadi ya michezo michache kuliko Yanga wakicheza mechi 19 huku Yanga wakicheza michezo 21. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri siku ya leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 kupitia aliyewahi kuwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba na Yanga, ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno. Cha kwanza ameweza kuwa posti wachezaji wa klabu ya soka ya Mashujaa wakiwa wanaingia kinyume nyume katika uwanja wa Lake Tanganyika, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, hatimaye yamekuwa na imethibitika waganga wengi ni waongo waongo. Kiufupi mganga wao ni Samjo na tapeli, wakachukue chao sasa hivi kabla hajaenda kubeti na pesa za Waha. Uwaingize wenzio kinyume nyume kama fisi waliopo mnadani, kisha baki na pesa zetu. Huyo ni aliyewahi kuwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba na Yanga Manara akitoa neno lake hii leo mara baada ya Yanga Africa kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Hapa akimtupia lawama mganga ambaye aliwashauri Mashujaa kuingia kinyume nyume katika uwanja wa Lake Tanganyika kwamba mganga huyo ni tapeli ambaye ameiponza klabu hii kuweza kuchezea kipigo kitakatifu cha mabao 5-0.